Tumeona kwamba mawazo huenea duniani kupitia wakati na yana upenya utamaduni. Na ningependa kuchukua muda zaidi kuangazia dhana ya mawazo kupenya tamaduni, kwa sababu ni jambo ambalo kanisa limekuwa likipuuzia. Nilitaja kwamba mawazo huanzia katika vyuo vikuu au labda vyuo vya kitheolojia, ambapo watu hutumia maisha yao kuhoji maswali na masuala muhimu. Kisha mawazo haya huhamia kwenda kwa watengenezaji filamu na watunzi wa nyimbo, washairi, na kisha kutoka hapo huathiri wanataaluma. Kisha wanataaluma huunda taasisi zinazozunguka maisha yetu, sheria, mifumo na taasisi zinazounda jamii tunamoishi. Watu fulani waliniambia siku moja, tutaangazia kwenye jamii zinazotumia sanaa hizi. Walisema, tumekuwa tukitumiwa na utumiaji. Utumiaji ni sehemu ya maisha yetu na ni sehemu ya mifumo yetu, ni sehemu ya maisha yetu. Tunapenda kutumia pesa, lakini tunajua kwamba jamii inachokifanya ni kututumia sisi. Inatumia mioyo na roho zetu, inatumia afya zetu. Kwa hiyo tunaishi katika jamii zenye mifumo, sheria na miiko ambazo hatuijui kabisa kinachoendelea kwetu. Ninataka kutumia dakika chache kuangalia nafasi ya msanii, kile ninachokiita wapiga debe. Hapo zamani kulikuwa na michezo ambao waliitwa watu wa haki, na kisha kulikuwa na washairi. Hawa walikuwa watu ambao wanaimba na kucheza, na waliweza kuzunguka katika jamii yote wakisimulia simulizi, wakigeuza historia kuwa simulizi ya kuwafundisha watu kujitambua. Na ni dhana hiyo ya washairi ninayoweza kuizungumzia leo. Tuna Wakristo wengi wanaopenda sanaa, lakini mara nyingi wanazuiliwa na kanisa kujihusisha kwenye sanaa. Hivi karibuni nilikuwa naongea na mwanamke na ni mchoraji mzuri sana. Nilimwomba anionyeshe picha alizochora. Alisema, sijachora kwa miaka 20. Nikamuuliza, kwa nini hujachora kwa miaka 20 yote? Akasema, kwa sababu kuchora sio jambo la kiroho vya kutosha. Moyo wangu uliniuma sana kwa ajili yake, lakini niliumia kwa ajili ya watu ambao hawakuweza kufurahia sanaa ambayo maisha yake yangezalisha, kwa sababu alikuwa na dhana hii potovu ya kipi ni cha kiroho na kile kisicho cha kiroho. Miaka kadhaa iliyopita nilipata fursa ya kwenda kwenye tamasha la Kikristo la muziki huko Estes Park, Colorado. Na kulikuwa na watu kama 400 hadi 500 hivi, wengi wao wakiwa waimbaji wa nyimbo za Injili, watunzi wa nyimbo na watayarishaji wa muziki, lakini pia kulikuwa na madansa pia. Na wakati nikiwa kule, nilialikwa kama mmoja wa wazungumzaji katika jopo lile. Nilikuwa ni mtu pekee kati ya wanajopo wanne ambaye sikuwa mwimbaji. Lakini nilihisi kuheshimika kuwa mmoja wao. Kulikuwa na vikundi vya waimbaji na watunzi 45 hadi 50 ambao walikusanyika kwa ajili ya tamasha hilo. Na mmoja wa waimbaji waliokuwa kwenye jopo alisema kuwa Madonna Wiki ile alikuwa nchini Japan kwenye tamasha, na kwamba watu watalipa dola nyingi ili kumuona na kumsikia Madonna akiimba. Hoja yake kuu ilikuwa ni kiasi cha pesa ambacho Madonna alikuwa akikipata. Lakini ilipofika zamu yangu ya kuzungumza, nilianzia kwenye mada ya Madonna kuwa nchini Japan. Niliwauliza hawa waimbaji na watunzi hawa, kitu gani anakifanya Madonna nchini Japan? Walinitazama kana kwamba wanataka kusema hilo ni swali la kijinga sana. Na baada ya muda mtu mmoja alisema anafanya matamasha. Nikasema ndiyo, anafanya tamasha, lakini anafanya nini nchini Japan? Mtu mwingine alisema anawaburudisha wa Japan. Nikasema ndiyo, anawaburudisha wa Japan. Madonna anafanya nini Japan? Mtu mwingine alisema anajipatia pesa nyingi sana. Nikasema kwa dola 1,000 kwa mtu mmoja anapata pesa nyingi sana. Lakini Madonna anafanya nini Japan? Na hawakuwa na majibu mengine. Nikawaambia anayafuasa mataifa. Taya zao ziliwashuka kwa mshangao. Hawajawahi kuwaza hivyo hapo awali. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kazi yetu kama kanisa ni kuyafuasa mataifa. Moja ya zawadi kubwa zaidi inayoweza kutumika kuwafuasa mataifa ni sanaa. Na hapa kulikuwa na watunzi na waimbaji hawa wote wa Kristo ambao hata hawakuwa na fununu. Wasanii wengi wa muziki wa nyimbo za Injili wanaburudisha kanisa, na wangeweza kutumia zawadi hizo kuyafuasa mataifa yao. Nilikuwa nikifundisha somo hili kwenye mafunzo ya uongozi nchini Afrika Kusini miaka kadhaa iliyopita. Ilikuwa ni moja ya fursa muhimu sana ambapo kulikuwa na viongozi vijana 150 kutoka nchi 50 tofauti. Ni bahati iliyoje kuwa kwenye mazingira ya aina hiyo yaliyojaa viongozi, lakini pia wakitoka kwenye kila pembe ya dunia. Nilipofika kwenye somo hili, wale watu walionialika kuja nchini Afrika Kusini walipanda jukwani na kusema, Daro, unapaswa kuketi. Kwa hiyo ikabidi nikae, na mara tu baada ya kuketi, binti mmoja alisimama. Alikuwa akibubujikwa na machozi mashavuni. Alisema, ninapenda kuandika muziki. Nina draw iliyojaa nyimbo nyumbani, lakini sijawahi kuzirekodi wala kuimba nyimbo hizo kwa sababu mchungaji wangu alisema kwamba muziki ni wa shetani. Alisema, kwa mara ya kwanza maishani nimesikia Mkristo akisema Mungu alikuwa amenipa karama hii kwa kusudi fulani, na labda anataka nitumie karama hii kulifuasa taifa langu. Alikaa na kijana mmoja akasimama. Akasema, ninatoka katika taifa ambalo ulimwengu unalichukulia kuwa ni masikini. Katika taifa langu tu tunawatendea wanawake vibaya. Alisema, nikirudi nyumbani nataka nianze kuandika nyimbo kuhusu mambo matukufu nchini mwangu. Nataka nianze kuandika nyimbo juu ya utu wa mwanamke ili nione kama ninaweza kubadili jinsi wanavyochukuliwa katika jamii yangu. Kisha akaketi. Na kijana mwingine alisimama na mwingine na mwingine. Kwa dakika kama 45 hivi iliendelea. Baada ya dakika 45 hakukuwa na vijana wengine ambao walitaka kusimama. Hivyo tukawaleta. Nadhani kulikuwa na vijana kama 35 hivi, na tukawapandisha jukwani. Tuliwataka watu wengine kusimama.
na wanyooshe mikono yao na kuomba kwa ajili ya kuachilia karama za sanaa juu ya vijana hawa. Ilikuwa ni wakati wa kipekee sana. Ulikuwa wakati muhimu. Mwana falsafa wa Ufaransa na mwana falsafa wa Ugiriki Plato alisema, nionyeshe nyimbo za taifa nami nitakwambia nani anaandika sheria zake. Plato alielewa nini? Plato alielewa kuwa muziki hutengeneza utamaduni na utamaduni uko juu ya uchumi na siasa. Nionyeshe nyimbo za taifa nami nitakwambia nani anaandika sheria zake. Tunayaona haya duniani kote leo. Sijui ni wangapi kati yenu mmeshuhudia busu maarufu. Miaka michache iliyopita Madonna na Britney Spears walifanya tamasha la kimataifa, na mwisho wa wimbo walibusiana busu hilo. Unafikiri hili lilipangwa? Hakika ilikuwa imepangwa. Wao kama wasanii walikuwa wakitoa taarifa kwa vijana duniani kwamba hakuna tofauti kati ya busu la mwanamke kwa mwanaume na lile la wanawake kwa wanawake. Kwenye tamasha hilo walikuwa wakiwafuasa mataifa. Hivi sasa tunashuhudia nini ulimwenguni pote? Tunaona serikali baada ya serikali zikibadilisha sheria za ndoa ili kuhalalisha ndoa za jinsia moja, kuifanya ndoa ambayo inafahamika miaka yote kuwa sio tu mume na mke. Kila nikisafiri kwenda Amerika Kusini au baadhi ya nchi ya Afrika, ninashuhudia umaskini. Kwa nini? Lakini mabunge yao yanatumia muda mwingi kutunga sheria hizi, kwa sababu utamaduni umezipokea sheria hizi na sanaa zimesababisha mabadiliko katika tamaduni. Huwa ninapenda kwenda kwenye kituo cha YWAM huko Puerto Rico. Na kwenda kule kila mwaka, na ninapenda kwenda huko kwa sababu kuu mbili. Mosi, wanaelewa umuhimu wa mtazamo wa ulimwengu na wanachukulia kwa uzito sana. Pili, wanavutia vijana wengi ambao ni wasanii, washairi, waandishi na waimbaji. Miaka michache iliyopita nilikuwa huko nikifundisha na mmoja wao aliniuliza akisema, Darrow, tumesikia kuwa unaandika kitabu juu ya utu wa mwanamke. Nikasema ndio. Wakasema, je, unaweza kutupa somo kipindi ambacho upo hapa? Nikasema ninaweza. Usiku huo nilifundisha juu ya moyo wa upendo wa mama wa Mungu. Nikiwa katikati ya kufundisha somo hili, niliona wanawake wanaanza kulia. Hawakuwahi kusikia kitu kama hiki hapo awali, na hawakuwahi kusikia kitu kama hiki kutoka kwa mwanaume. Baada ya muda kidogo, wanaume walianza kulia kwa sababu walikuwa wakisikia mioyo ya dada zao iliyoumizwa. Kiongozi wa kituo hicho cha YWAM alikuja na kutuongoza toba kwa dakika 45. Hakika ilikuwa jioni ya kipekee. Mwaka uliofuata niliporudi kufundisha tena, jambo la kwanza lilitokea lilikuwa washairi wawili walinifuata kwa muda tofauti, lakini kila mshairi alitaka kunionyesha baadhi ya mashairi aliyoandika ndani ya mwaka huo juu ya utu wa mwanamke. Kisha akaja kijana mmoja kuzungumza na mimi. Huyu alikuwa ni mtengenezaji wa filamu na alisema, Darrow, baada ya kuondoka tuliandika mswada wa filamu kuhusu utu wa mwanamke. Na waliandika mswada, wakaigiza na kuandaa filamu hii yenye dakika 45. Hawakuwahi kutengeneza filamu maishani mwao.
Lakini walitaka kuwa sehemu ya sauti kwa utamaduni wao. Baada ya hapo, kijana mwingine alikuja na kusema, Daro, tangu ulipoondoka tumeandika albamu yenye nyimbo mpya, nyimbo 11. Na nyimbo hizo zote zinaongelea kuhusu utu wa mwanamke. Na hizi hazikuwa nyimbo tu kwa ajili ya kanisa. Moja ya majina ya nyimbo hizo ilikuwa na jina hauwezi kuvaa kondom kwa ajili ya nafsi yako. Unaweza kuvaa kondom kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo vijana hawa waliipeleka albamu hii kuzunguka Puerto Rico nzima wakisambaza hizi nyimbo. Kisha walikwenda Colombia na walizunguka Colombia wakizisambaza hizi nyimbo. Walikuwa wameelewa. Walikuwa wameelewa maana ya kutumia sanaa ya ushairi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunapaswa kuwatia moyo vijana wa Kikristo, wanawake kwa wanaume, wanaopenda sanaa na wenye vipawa vya sanaa, kuanza kuongea kitume kwenye utamaduni. Na tunapaswa kuwakumbusha wachungaji, kanisa linapokuwa na afya ndilo chimbuko la sanaa kwa taifa. Hivi sasa kanisa halijihusishi vya kutosha kwenye sanaa. Labda ikiwa ni sanaa za kidini, nyimbo za kidini sawa, lakini kwa upande wa kufanya muziki na utamaduni bado hatujafanikiwa. Kwa hiyo tunapaswa kuwakumbusha wachungaji na vijana wa Kikristo kuanza kuhusisha utamaduni na sanaa. Ningependa muongelee na kutafakari kuhusu wazo hili. Nimetaja kwamba utamaduni uko juu ya uchumi na siasa. Hii ina maana gani kwa Wakristo? Zipi ni athari zake unapotazama utamaduni wako na michakato ya kisiasa na kiuchumi inayoendelea leo?